Halo, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, na nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa ya Tabibu Lois. Leo nitafundisha juu ya kutumia SHABU, CAMFOR kwa ajili ya kufanya watu wakutii, watu wawe chini yako, hasa kama wewe ni kiongozi wa sehemu fulani, wa taasisi fulani, na unajua kabisa kwamba kuna baadhi ya watu hawakupendi, wana wivu, wanakuchukia ama hawapendi uongozi wako. Amini katika dini yako yoyote, uwe Muislamu, amini katika dini yako, uwe Mkristo, uwe Mhindi, uwe mpagani. Kikubwa tu ni kwamba tunatumia sheria ya nguvu za asili, tunatumia sheria ya nguvu za ulimwengu na tunaamini Mungu yupo. Basi SHABU ni kiungo fulani, anaweza nikasema ni iko kama chumvi. Kwa watu waliokulia vijijini ama mijini mnaifahamu vizuri SHABU. Nakumbuka nilivyokuwa mdogo, tulikuwa tukienda kuchota maji kisimani, tukileta kwenye ndoo, wazazi walikuwa wanachukua SHABU. SHABU iko kama chumvi ya mawe, lakini kuna nyingine iko katika powder, nyingine iko katika vidonge. Ukiweka ndani ya maji machafu, maji au maji yaliyochanganyika na tope au maji yenye vumbi, yanakuwa kama na rangi hivi nyekundu nyekundu. Ukiweka baada ya lisali moja, SHABU itayachuja yale maji. Ina nguvu sana za kuchuja maji, kutenganisha maji na uchafu, maji na matope. Kwa matope yanabaki chini na maji yanabaki juu. Hata ukiwa kwenye glass maji ambayo labda unaona yana vumbi vumbi ama udongo udongo, ukitia SHABU mle kidogo utaona nanili vumbi inakuja chini, halafu maji yanabakia juu masafi na unaweza ukafanya chochote. Sasa SHABU ina nguvu ya kutenganisha ubaya na wema. Ina nguvu ya kukupa mamlaka, watu wakakutii, watu wakawa chini ya miguu yako. Sasa utawezaje kuitumia SHABU au CAMFOR? Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa CAMFOR. Unaweza kuitumiaje SHABU kwa ajili ya kufanya watu wawe chini ya miguu yako? Kwa nguvu ile ile ambayo inatenganisha matope yakakaa chini na maji yakakaa juu, hivyo hivyo watu wabaya watakaa chini yako, watu wanaokuchukia, lakini wewe utakuwa juu. Utatakiwa uchukue kitambaa cheupe. Hii ni mfano wa kitambaa. Hii ni mfano wa kitambaa. Tafuta kitambaa cheupe ama tafuta wipes. Wipes ni nzuri sana. Wipes ni aina fulani ya kitambaa, wanawake wenye watoto mnakijua. Kitambaa fulani kinakuwaga na unyevu, unakuwa unachomoa kwa ajili ya kumsafishia mtoto wakati bado hajaoga. Labda mtoto amejisaidia, unachomoa kile kitambaa, unamfutia mtoto. Sasa ukipata wipes au kitambaa cheupe kisichokuwa na rangi yoyote, andika jina lako. Andika jina lako. Mfano mimi naitwa Lois. Lois Emmanuel. Nataka fulani na fulani na fulani. Unawataja majina. Adui mara nyingi anajulikana, hajifichi. Utaandika nataka, labda mtu anayekuchukia anaitwa Amri ama anaitwa anaitwa Matiku. Yaani unawataja watu ambao unajua kabisa wanakuchukia. Nataka kuanzia leo muwe chini yangu. Kwa nguvu ya hii SHABU, kama inavyoweza kutenganisha wema na ubaya, maji machafu, maji masafi na maji machafu. Mimi nataka Lois Emmanuel niwe juu yenu. Nyie kama matope mkae chini yangu, chini ya miguu yangu. Utaandika kwenye hiyo kitambaa. Kumbuka ni kitambaa cheupe ama wipes nyeupe. Halafu utachukua SHABU kiasi cha kijiko kimoja. Kiasi cha kijiko kimoja. Ngoja nikuonyeshe mfano. Namna hii. Hapa tufanye hii ni SHABU. SHABU inapatikana kwenye minada ama kwenye maduka ya dawa za asili. Utaweka kwenye kitambaa chako cheupe. Utaanza kusali kuanzia leo. Fulani na fulani na fulani mtakuwa chini yangu, mtakuwa chini ya amri yangu, mtakuwa chini ya miguu yangu. Popote mtakaponiona muone kama mmeona simba. Halafu utamanifest, utasali, yani tamka vitu ambavyo wewe unataka wawe chini yako. Labda wewe ni kiongozi, mwanasiasa, mwanadini. Baadaye utaifunga kwa nguvu ya hii SHABU.
Mwenyezi Mungu, nakuomba watu hawa wawe chini yangu. Kama ulivyoumba hii SHABU ina uwezo wa kutenganisha maji masafi na maji machafu, maji machafu, usafi na uchafu, basi nataka watu hawa wawe kama uchafu kwangu na wawe chini yangu. Utaifunga namna hii, halafu ifiche mahali. Ukishaificha mahali, subiria sasa nguvu za ulimwengu, yani universe. Kikubwa umefanya kitendo cha imani. Umechukua kitambaa cheupe, ukaandika jina lako juu na ukaandika unavyotaka maadui zako wawe chini yako. Kisha ukaweka SHABU katikati, alafu utaifunga. Ficha sehemu yenye giza mpaka utakapoona wametii. Lazima universe itatenda muujiza. Utakapoona wametii, basi unaweza ukaichukua sio karatasi ukaenda kuitupa ama kuidhika ardhini, kwa sababu ardhi huwa inasikia. Ukiona tena baada ya miezi 6, 7 au mwaka wanaanza tena kuleta chokochoko, unarudia tena kufanya kitendo hiki hiki. SHABU ina nguvu sana ya kufanya watu wakutii, watu wawe chini yako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbusha tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, magonjwa sugu. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Dalili zake ni kupata kiungulia sana na kusikia tumbo linauma kama linawaka moto. Ninatibu tonsils, matezi ya kooni. Kuna matezi fulani huwa yanaota nyuma ya ulimi kule kwenye koo, na yanakuwa yanauma sana, wakati mwingine yanaleta homa kali sana. Tunazo dawa kwa ajili ya fibroids. Fibroids ni uvimbe kwenye mfuko wa kizazi. Ninayo dawa inaondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya wiki 4, mwezi mmoja. Uvimbe kwenye mfuko vya mayai, mirija kuziba, ugumba, matatizo yote ya kizazi na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja, wiki 4, unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume, yani prostate, kwa wanaume wanaoziba mkojo. Utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha shinikizo la juu la damu. Dalili kubwa ya presha ni kichwa kuuma sana katikati ya utosi, kiuno kuuma sana na miguu kuuma na kuwaka moto. Wakati mwingine kifua kinabana na moyo unavyoanza kupanuka ama kuishiwa nguvu, moyo unavyoanza kupanuka na kuzidiwa na shinikizo la juu la damu, basi utashangaa mtu huyu anaishiwa nguvu. Wengine imeleta madhara mpaka mtu ameparalyze, yaani unakuta anapigwa stroke upande mmoja. Ukiwa ndani hizo, basi kama pressure imeshaleta madhara, ninakutibu kwa miezi 2. Baada ya mwezi mmoja utaanza kutembea. Lakini kama ni pressure tu iko juu, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa normal. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari, tunaishusha. Kwa hiyo ambao unasumbuliwa sana matatizo ya sukari, mpendwa mtazamaji wangu, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa mbaya sana. Nimeshuhudia watu wakikatwa viungo, watu macho yakipofuka kwa ajili ya ugonjwa wa kisukari, mwili unaishiwa nguvu, UTI zisizoisha, unakunywa sana maji sukari inapokuwa iko juu sana na kukojoa sana, na wakati mwingine mwili unakonda, unaishiwa nguvu. Kwa unapokuwa na ugonjwa wa kisukari, tunayo dawa ya kuishusha. Utaanza kuona matokeo baada ya wiki moja. Taratibu sukari itaanza kushuka pole pole. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, mtoto wa jicho, presha ya macho, unatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2 kama tayari macho yameshaathirika sana. Lakini pia kuna vile vinyama vinavyoota pembeni ya jicho hapa kuelekea jicho jeusi, dozi yetu ni mwezi mmoja. Macho yanayowasha sana kwa ajili ya allergy, dozi ya wiki 2. Mafua sugu, allergy ya mafua, kwa sababu watu wengi sana wenye shida ya macho ya kuwasha pia huwa wanaambatana na mafua, dozi ya wiki 1. Tunazo dawa za meno. Meno, umeng'oa jino linalofuata linaoza, au unang'oa jino linalofuata linaoza. Ukiwa sana na changamoto ya meno, jifunze sana kula mayai na maziwa kwa wingi. Ni vitu ambavyo vinaimarisha sana meno, alafu epuka kabisa matumizi makubwa ya sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya njia ya hewa. Njia za hewa namaanisha mapafu, kikohozi sugu, mafua sugu, hizo zote ni maeneo ya njia ya hewa yanakuwa yameathirika, na kutibu asthma kwa muda wa wiki 3, pumu, kikohozi sugu wiki 2, mafua sugu wiki 1. Pneumonia huwa naisahau kidogo. Pneumonia dozi yetu unatumia kwa muda wa wiki 2, unapona kabisa. Lakini kama pneumonia imeambatana na pumu au asthma, utatumia dozi kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, maungio, arthritis, rheumatism, gout, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3, unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini, hatua ya kwanza.
Na ya pili, tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Muda wangu hautoshi, siwezi kuyataja yote, unaweza ukanipigia simu na ukaniuliza. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya wapenzi wakorofi. Unakuta na mpenzi wako anakusumbua sana, tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza. Unatumia dozi kwa muda wa siku 7 mpaka 14, anatulia, mnakaa kwa amani kabisa. Lakini pia kwa wale ambao wameathirika na matumizi ya madawa ya kulevya, labda kokeni, bangi, nini, utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki moja, ile addiction, ile hamu kubwa ya kuvuta madawa ya kulevya itaisha. Na kwa wale ambao wana matatizo ya kiroho, umeshaenda kuombewa imeshindikana, umeshafanya kila aina ya dawa imeshindikana, kikubwa unatakiwa ukae vizuri na universe. Universe maana yake ni kwamba unatakiwa ukae vizuri na Mungu, ukae vizuri na mke wako na wazazi wako au mme wako. Usitese watoto. Wakati mwingine mafanikio yetu yanafungwa na universe kwa ajili ya matendo yetu mabaya tunayofanya. Usionee watu. Mtu anakuja na kuomba umsaidie kazi, unaanza kumpa masharti ambayo hayaeleweki. Mtu anakufuata umsaidie fedha, unajua kabisa unaweza kumsaidia, unamnyima. Yule mtu ananung'unika, akilia machozi. Ogopa sana mtu akikulilia machozi. Ile laana sijui utaikwepaje. Basi ukiwa na matatizo sugu ya kiroho, makesi, kudhulumiwa, vitu vinavyoumiza moyo, jifunze kusoma dua za novena. Sasa hivi kila mwezi nitakuwa tunafanya mfungo wa dua ya novena, tutakuwa tunakula jioni. Tunafunga kwa muda wa siku 9, tunamlilia Mungu kwa matatizo ya kiroho ambayo yamekushinda kwa njia ya kawaida. Makesi, matatizo yote, umedhulumiwa, umeteseka, umeshaenda kwa waganga, umeshaenda kila mahali, imeshindikana. Mtazamaji wangu, dua za novena zina nguvu sana. Na nitafurahi sana kama mtu atakuja, tunasaidiana kumwomba Mungu pamoja. Kila kitu duniani kimeumbwa na Mungu. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Ulioko nje ya nchi, anzia kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Karibu sana.